Umefuata nini hapa? Na umepajuaje?
Anastasia, we have been through so much together. But now, enough is enough, baby. I don't want to lose you again. Anna, I'm here for just one question. And the question is, will you marry me? Anna, will you be my wife, please?
Eh.
Hii ni maajabu, kupatwa kwa jua na mwezi.
Vipi? Kuna shida gani bwana?
Niache!
Eh.
Pole na kazi kiongozi, jipongeze.
Hakikisheni huyu mtoto siku ya Jumatatu anapatikana. Tumeelewana?
Sawa kiongozi, siku ya Jumatatu tutahakikisha mtoto akuwa mikononi mwetu.
Good.
Mbona umeniita alafu huzungumzi chochote? Una shida gani?
Ah, unajua
Najua unanipenda. Iko ndo ambacho ulitaka kuzungumza, si ndio?
Hapana Mwina, mimi sikupendi. Kwanza nakuchukia.
Macho yako na sura yako pia havisadiki kabisa hiko ambacho nakisema. Mimi najua unanipenda Ana, hata mimi nakupenda pia. Hebu rudi basi kuwa kama zamani.
Haiwezi kubadilisha chochote. Nakuchukia Mwini, sitaki hata kukuona katika macho yangu. Kilichonifanya nikuite hapa ni kukuambia kuwa sitaki kukuona pale nyumbani kwetu, uondoke na sio vinginevyo.
Nakupenda. Naomba chukua muda wako tafakari, na ukiona itafaa, niko na kusubiri.
Niache.
Vipi? Alikuitia nini?
Ah, nothing special. Alikuwa amenimisi tu.
Amekumisi? Hii inawezekanaje sasa?
Of course hata mimi nashangaa kama ambavyo unashangaa. Lakini kama nilivyokuahidi, nitapambana kuhakikisha Anastasia anarudi kwenye mstari.
That's a good news. Mi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kitu ambacho umekifanya. Unajua mi nampenda sana mdogo wangu. Nampenda sana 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 sana. Na napenda kuona akikua katika misingi na maadili mema ya Kiafrika. Kwa hiyo kama ameshaanza hivyo, na imani sasa tuko njiani kuelekea kule ambako tunapatarajia.
Unajua mimi najua kama unampenda mdogo wako. Na ndio maana kila kukicha napambana, nachakalika huku na kule ili mradi kuhakikisha ananyooka na anarudi kama alivyokuwa zamani. So tunahitaji muda kitu kidogo, atakuwa sawa.
Mi nashukuru sana. Nashukuru sana, asante.
Sawa, mi niko chumbani. I need some time alone.
Nimejaribu kuongea na uongozi, lakini wamekataa kabisa. Wamesema hawezi kubadilisha majukumu yako mpaka pale mkataba utakapoisha.
Hivi Tina, umemweleza kweli changamoto zote ninazozipitia?
Ndiyo, niliwaeleza changamoto zako zote unazopitia, lakini bosi hakunielewa.
Sasa sijui nafanyaje.
Hapo cha kufanya ni kusubiri tu mkataba uishe.
Kwa hiyo niendelee kuumia na kupitia changamoto mpaka mkataba wangu utakapoisha? Kweli Tina? Are you serious?
Nikushauri kitu. Naona ni bora ukaenda kuongea naye mwenyewe, ukamwelezea changamoto zote unazopitia, huenda akakuelewa.
Okay.
Okay.
Ah, ina maana mchumba ndo ashanipotea. Vitoto vya kimaskini bwana vinajua kukimbia shida. Sema nitakutafuta.
Huyu mtu ni nani? Na kwa nini ananifuatilia? Hii ishakuwa ni hatari. Au ni kijana wa Mzee Shah? Lakini kama ni kijana wa Mzee Shah, si anapajua nyumbani kwetu lakini. Ah.
Oh, mwanangu. Karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, karibu ndani mwanangu.
Nilipata taarifa kuwa Sara anaumwa. Sikupata muda wa kuja kumuona hospitali. Vipi, anaendeleaje kwa sasa?
Kusema ukweli Sara anaendelea vizuri na ametoka kidogo, lakini sidhani kama atachelewa. Lakini ingekuwa vyema ungemsubiri ndani.
Hapana mama.
Nina majukumu mengi sana. Hapa kwenyewe nimepita kwa kujibaiba. Acha mimi niende. Wakati mwingine nitakuja kumuona.
Asante sana babangu, ila una moyo wa kipekee mwanangu, na Mungu akupe maisha marefu.
Amina mama. Basi wacha mimi nitoke mama, nilikuwepo.
Nashukuru sana baba. Good boy.
Vipi, umefanikiwa kupajua anapokaa?
Hapana kiongozi, kiukweli amenipotea.
Twenzetu.
Ni bodyguard, afisa usalama yake hadi kumlinda mteja bwana. Anapitia mengi kwenye kazi yake, ila mwachi nyuma mteja wake. Katoa kafara hadi maisha yake, lengo kumlinda tu mteja wake. Bodyguard, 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 bodyguard. Kuna muda natamani kuacha kazi kwa magumu anayopitia, ila kiapo chake anakihifadhi na hataki kukiachilia. Mteja yupo kwenye
Hapa kila kitu ndugu mwanangu shwari, ila nina ombi moja tu, naomba unipitishe hata uswahilini kidogo nikasalimie.
Hivyo una akili wewe kweli? Unajielewa mmuti humu? Mambo ya kusalimia unatangola pano hayo, kila mtu nje ana familia. Nangu nikitoka hapa nje nikisema tuende tukasalimie familia yangu huko Mtwara huko Lindi ko, tutarudi nelo, si tutarudi kesho sisi.
Sasa mambo ya Mtwara yamekujaje hapa? Omu si hapo tu, mimi hapo tunapita tunasalimia tu.
Homu si hapo tu. Kwanza we unajua nauli ya nani ya mafuta unahuza?
Si 4800.
Ah, kumbe unajua. Sasa hapa hakuna kupita kokote hapa, tunaondoka nyumbani.
We mwanangu jau kweli wewe. Yaani bora hata ningekuja na Frenki huko. We jau sana, yani sana jau.
Ungelikuwa maana sana sawa. Mtu mwenyewe wewe mbovu.
Zari, unajua wewe ni rafiki wa karibu sana wa Anastasia. Hivi Anastasia mpaka anabadilika na kuwa hivi, shida ni nini haswa? Kwa sababu nimeona nije nizungumze na wewe, huenda nitapata majibu sahihi.
Kusema kweli Shem, mimi sijui chochote. Rafiki yangu amebadilika sana sana sana. Sijui amekumbwa na changamoto gani inayombadilisha.
Unajua Zari, unaponiambia kuwa wewe hujui chochote, mimi nabaki na staajabu tu. Zari, wewe ndio rafiki wa karibu kama nilivyosema. Anastasia ni mtu ambaye umecheza naye tangia udogo wenu, eh? Of course mimi sikuwepo, nilikuwa mbali safarini kwa ajili ya masomo. Kwa nimeamini kabisa kwamba wewe kama rafiki yake pengine unajua chochote, nitapata dondoo, nitapata taarifa zozote. Zari, hata wewe hujui? Ina maana unataka kuniambia hujawahi hata kumuuliza?
Hapana, sio hivyo. Anastasia sasa hivi hasikii la mwazini wala la mnadi swara. Labda wewe mpenzi wake umerudi, utatusaidia kumbadilisha.
Hakikisha unamfuatilia yule binti mpaka ujue wapi anapokaa.
Umemwelewa nini? Ah, samahani bosi, nilikuwa nakutania tu, lakini nitafuatilia mpaka nijue anaishi wapi. Unakaza alafu kumbe viatu vyako vinanuka.
Kwa taarifa zilizonifikia, huyu ndiye.
Angalia mimi mwenzio ninavyolindwa sasa hivi. Mimi nalindwa sasa hivi. Unaona mwenzio yule amesimama muda mrefu pale. Mwenzio mimi nalindwa unaambiwa. Yaani mimi nalindwa na huyu jamaa huyu kwa sababu ya ustaarabu. Napendwa.